Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Star wa muziki kutoka Konde Music Worldwide Harmonize ametumia Insta story yake kuweka wazi kile ambacho kinaendelea haswa kwenye muziki wetu wa Afrika Mashariki, jinsi ambavyo umepenetrate nchi za Afrika Magharibi. Kwa mujibu wa Harmonize, anasema kwamba bado kuna kazi kubwa sana ambayo tunapaswa kuifanya au wasanii wa Afrika Mashariki wanapaswa kuifanya ili muziki wa Afrika Mashariki uweze kutoboa mbali zaidi, haswa kwenye nchi za Afrika Magharibi. Harmonize ambaye yupo nchini Nigeria kwa sasa amesema kwamba ametembea sehemu mbalimbali, club mbalimbali nchini Nigeria, na anachokiona yeye anaona kabisa kwamba ngoma nyingi hazipigwi za Afrika Mashariki, za wasanii wa Afrika Mashariki, kama vile ambavyo wasanii wamekuwa wakijisifu mara nyingi kwamba nyimbo zetu zinafanya vizuri katika nchi za Afrika Magharibi. Lakini kwa mujibu wa Harmonize anasema kwamba wasanii bado wana kazi ya ziada, na ngoma ambazo amezisikia yeye kule ni Anajikosha, lakini pia amemention ngoma ya Olakira ambayo amemshirikisha ZUCHU na amesema kwamba inapigwa verse moja tu, lakini pia ameizungumzia Attitude ambayo anasema kwamba inaguswa mara chache tu kwa sababu tu ya heshima ya Awilo Longomba. Tunafahamu Awilo Longomba ni msanii mkubwa sana barani Afrika, so inapigwa kwa ajili ya heshima tu ya Awilo Longomba, na tofauti na jinsi ambavyo ngoma East Africa inafanya vizuri, labda pengine kule ingekuwa inalia sana kwenye clubs mbalimbali au sehemu mbalimbali za starehe. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media, nipo hapa kukujuza mengi kuhusiana na burudani. Cha kufanya unachopaswa kufanya ni kusubscribe tu kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Ngoja nikusomee kile ambacho Harmonize amekiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Of course ilikuwa ni Insta story yake ambapo alikuwa ameposti kazi mbalimbali, anafanya promotion ya nyimbo zake, unajua Harmonize. So akawa ameweka posti fulani hivi ambayo imeonekana kuchukua kurasa tofauti na watu kuitafsiri tofauti, kama vile Harmonize sometimes unajua labda anatafuta kiki au anafanya kwa ajili ya madhumuni fulani, lakini Harmonize amejaribu kufunguka kile ambacho yeye anaona kwamba ni sahihi kwa ajili ya afya ya muziki wa Afrika Mashariki. Harmonize ameandika "It's funny," akaweka emoji za kucheka. "I have been in Lagos, Nigeria for 2 weeks going to the clubs just to know what's up." Au sio? Yani kitu gani ambacho kinaendelea? Anasema inachekesha sana, nimekuwa Nigeria kwa wiki 2 sasa, na nimekuwa nikienda kwenye club kuangalia ni kitu gani ambacho kinaendelea. About East African music out here, the only song I heard is Anajikosha, Sere Olakira featuring ZUCHU, tena verse moja on radio, Attitude kwa heshima ya Awilo kwa sababu ni mpya bado huku, ingawa huko mpaka inachefua. Kainama isabenga, basi tunavyodanganyana kujiona wakubwa Afrika. Everybody can be champion in this East African game. Ndugu akasema, ndugu wasanii amka, follow your dream, wenda ukawa wewe, mambo bado kama chege, ukweli mtupu. Umeelewa? Hiyo ilikuwa ni post ya Harmonize kupitia kwenye Insta story yake akizungumzia kuhusiana na muziki wa Afrika Mashariki ulivyo penetrate kwa upande wa Afrika Magharibi, akichukulia mfano kama Nigeria. So Harmonize anasema kwamba tusiongopeane kwamba muziki wetu uko mbele au kujipa uchampion. Kiuhalisia kwamba muziki bado una nafasi ya bado unahitajika wasanii waweke nguvu sana ili waweze kupenya kimataifa zaidi, haswa kwa upande wa nchi za Afrika Magharibi, tofauti na jinsi ambavyo wasanii wetu wamekuwa wakisema kwamba labda muziki unafanya vizuri, muziki wetu unafanya vizuri kule. So huo ndio ujumbe wa Harmonize. Sijui una mtazamo gani kwa hiki ambacho amekiandika Harmonize juu ya muziki wa Afrika Mashariki. Ametaja ngoma ambayo ZUCHU kashirikishwa na Olakira, lakini pia ameizungumzia Anajikosha, lakini pia Attitude, lakini pia ameizungumzia ngoma ambayo alifanya na Diamond Platnumz pamoja na Burna Boy, au sio? Of course Harmonize hajagusia kuhusiana na Diamond au wasanii wengine, so kila mtu anaweza kana tafsiri yake kuhisi labda pengine amefanya hivyo ili kuona kama vile wasanii wengine ambao labda let's say kama Diamond Platnumz, labda kwa sababu watu wanaamini kwamba anafanya vizuri na tumeona ngoma zake zikipenya sana, labda anakuwa anawaongopea watu. So ni mitazamo tofauti tofauti. Sijui wewe kwako una kipi kuhusiana na posti hii hapa ya Harmonize ambayo ameshare nasi kupitia kwenye Insta story yake. Harmonize bwana yupo nchini Nigeria.
As I told you, kwa ajili ya kikazi zaidi. Ameenda kule, yupo na Country Boy, yuko na Ibra. Kikubwa zaidi ambacho kimewapeleka kule ni shughuli za kimuziki, na Harmonize ameenda kule kwa ajili ya kukamilisha albamu yake mpya ambayo inakwenda kwa jina la The High School ambayo itatoka mwaka huu 2021. Albamu hii ilipaswa kutoka 2020 mwishoni baada ya mwanzo wa mwaka 2020 kuachia albamu yake ya Afro East. Aliahidi kwamba ikifika mwezi wa 11 ataachia albamu yake mpya, lakini hakufanya hivyo. Na mwaka huu Harmonize ametuahidi kwamba ataachia albamu mpya na ameipa hadi jina inaitwa The High School. So yupo kule Nigeria kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakamilisha albamu hiyo, na jana tu ameweza kuandika pia kupitia Insta story yake kwamba amefanya ngoma ambayo mpaka mwenyewe akisikia anaogopa. Lakini pia ametoa taarifa kwamba albamu yake ya The High School imeshakamilika kwa 100%. So kikubwa zaidi ambacho watu wanapaswa kujua ni kwamba albamu hiyo itaachiwa muda wote, na Harmonize pia atatangaza tarehe rasmi ya kuachia albamu hiyo ambayo inasubiriwa kwa hamu sana. Wasanii mbalimbali wapo nje ya nchi. Diamond Platnumz yupo South Africa ambapo anaandaa albamu yake ya tatu, lakini pia tumeona Zuchu leo hii ameenda South Africa kwa ajili ya shughuli za kimuziki. Ameondoka na timu yake kina Angel Nyigu, ameondoka na meneja wake pia. So unaweza ukaona ni harakati tu ambazo wasanii wanazifanya. Mabantu pia walienda South Africa wakarudi. Tumeona Mario mpaka leo yupo South Africa bado kwa ajili ya maandalizi ya kazi zake mpya. So imekuwa ni kawaida sasa kwa wasanii kutoka Tanzania kwenda nje ya nchi kwa ajili ya kujiandaa, kuandaa project zao ambazo zinakuja. So let's just keep waiting tuone nini haswa ambacho kinaendelea kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini yote haya yanafanyika kwa ajili ya kufanya muziki wa Bongo Flava uzidi kuwa mkubwa zaidi. Mimi ni Ricky Kisalala San, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Unaweza kutucheki huko kwa ajili ya kupata info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia nikujuze tu kwamba tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania ambao kwa sasa wana simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 17. Unaweza ukaipata kwenye maduka yote ya Tecno Mobile Tanzania. Ni simu mpya kabisa hii kutoka Tecno Mobile ambayo haupaswi kuikosa kwa sababu ina kila sifa ya kumilikiwa na wewe mjanja ambaye unaenda na wakati pia. Lakini pia anapewa nguvu za kutosha na Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Bye bye.
Hapo kenikuja mara vile unavyokaza haki ya Mungu ningekufa I swear, I swear. The way you put it down, I swear you go drive me crazy, man. Vile unavyokaza haki ya Mungu, I'm crazy. Just skinny girl, the pretty girl, the African number one pretty girl. The skinny girl, the pretty girl, the African number one pretty girl. Just put it down on me. Just slow it one for me. Why you put it down? Just put it down on me. Just slow it one for me.
Thank you. That's my brother, my family, muda haututoshi, kuna wasanii wengi sana.